Ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona da, ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa, ama leo nimeona hatari leo, namna ile namna ile.
Masjid Sunna TV.
Kwenda kupiga maramli, kupiga mabao, kwenda kupungwa. Ziko njia zimewekwa ambazo tutataja hapa maradhi ambayo wengi anawathakili watu, tutataja kwa utaratibu ili watu wakopie na wanukuu. Tutaanza kutaja kabisa. Kwanza kuna maradhi yanaitwa istihadha. Istihadha ambayo maradhi ya istihadha kwa lugha ya kifiki alfuqaha huitwa istihadha, alatibau huitwa annazif, huitwa annazif. Ni neno moja, lugha moja, yani mwanamke kutoka damu pasina kufunga mwezi mzima anakwenda, ndio istihadha. Kwa sababu hedhi ina muda wake, uchache wake unaambiwa siku moja, saa 24 au siku 3. Kawaida wanawake wengi siku 6 au 7, na kama itazidi mwisho siku 15. Kwamba ikiingia siku ya 16 hiyo si hedhi, inaitwa istihadha au hiyo nazifu. Sasa hapo mwanamke ikiingia siku ya 16 anatakiwa afanye ibada zote, kufunga afunge, kuswali aswali, kama kutufu atatufu, kwa sababu ile siku ya 16 si hedhi, ile ni istihadha. Sasa na wako wanawake wengi wakafilika kwa hawaswali, akamwambia mimi bado sijafunga. Hakuna hedhi ya mwezi mzima bwana. Hedhi mwisho kama ni nyingi siku 15. Ya hapo ndio mwisho. Sasa ikiingia siku ya 16 ni maradhi. Kwa atafute matibabu mwenye matatizo au alosibiwa na maradhi haya. Na haya kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maradhi ya istihadha au annazifu ni maradhi Mtume anasema yanasababishwa asilimia kubwa na mashetani. Pasenti kubwa husababishwa na mashetani. Kama Mtume alivyomwambia yule sahaba wa kike, alimwambia innaha rakvatu min rakavati shaitani, kwamba hiyo wewe ile mwanamke akamwambia Rasul niache swala mimi, akamwambia hiyo ni msukumo katika misukumo, yani kama shuti ya shetani, upiga katika zalio lile, kuna mshipa ule wa kuteremsha hedhi damu. Sasa akaupiga ule ukainama ule, hauji katika nafasi yake. Sasa inakuwa ule unainama tu, ile damu inatoka pasina mpangilio. Sasa wako wanaotoka kwa wingi sana, kwa wingi sana, wako wengine inatoka kidogo kidogo, lakini ndio hiyo hiyo ni istihadha, kwamba pasenti kubwa inatusababishwa sana shetani. Na sababu nyingine inayosababisha haya ya shetani, majira haya, masindano haya pia husababisha. Wengi wameathirika, kina mama na kina dada mbalimbali kwa haya majira, yanawaumiza kweli. Wewe nani akupe dawa za bure hapa? Wewe nani akupe dawa za bure? Nani? Kule wewe dawa eti za majira, na zile hasa ni shirika la Kikristo ndio linazotoa zile huduma. Ndio maana hata ukitizama kile kiboksi utakuta kuna msalaba pale. Sasa hivi katika vyombo vya habari wanatangaza eti wamebadilisha, wameleta eti majira yaliyokuwa bora. Hizo mwanamke akila anaweza asipate hedhi au akapata hedhi. Umeona tatizo? Kuona dawa zile, yule mwanamke akienda hata akitaka chumba kizima anapewa. Beba wewe. Kale kafe mbele. Pia ni matatizo hilo. Haya pia husababisha sindano hatari, kwanza ubadilisha ule mzunguko wa hedhi, na wengi wanaathirika mtu. Mayo majira vile vile hivyo, sio vinavyoitwa viruku, sio vya vyote ndio vyote yale, kifupi njia zote hizi hazifai, zinasababisha madhara. Na wako wengine washatolewa mafuko ya uzazi kwa sindano za majira na madawa yake yashatolewa. Usije ukadaika na wapiga debe wale, si daktari, haina tatizo, zimetengenezwa kwa uongo, wenyewe hawatumii, wenyewe hawatumii. Wewe dawa ukapewe bure nchi, roho zetu tunazijua wenyewe, ukapewe bure. Subutu. Nani akupe bure? Ungepewa madawa muhimu kwanza ukapewa bure, free, ukapewa. Wangapi Panadol ukanunue, leo ukapewa majira bure, uone fihi nadharu hapo. Kuna mtazamo hapo, kuna namna hapo. Teketeza madawa yanatoka Katolikini huko analetwa huko. Bila ni bure, kula bure, kula bure madawa, kachukue vibox hata 20. Akaenda mwanamke anataka vya miezi 6 kuja staki anapewa. Waambie basi wakupe rungu upige ndani uwe mbu.
Ya bure wangeupa. Tunaendelea. Sasa hii ni istihadha. Na maradhi haya ni thakili sana. Na wengi wamesibiwa na mahospitalini sasa hakuna madawa yake, hamna bwana. Wengi mwanamke atahangaika sana, atiwe mikono na ndio mengi hapo. Mwisho mwisho anaambiwa atolewe zaliwa asije akafanya kensa. Na wengi ndio wametolewa wamezaliwa. Hawana, atatoa mikono, atoe mavyuma, asafishwe basi. Na huyo mfanyaji wa hayo ni nani? Dume. Sio kama yuko mwanamke, hata kama utakuta pameandikwa wewe dokta wa maradhi ya kina mama, utalikuta dume limekaa pale. Mle ndani ukiingia dume limekaa, na kuna kigodoro, kalale pale, ajichanue mwanamke akashifiwe. Hii ndio palipokwenda hizo tiba hizo inapokwenda pale. Sasa yake hiyo adai. Tuseme hamna wanawake bwana daktari wazuri. Mtume swalla salam aliwasomesha udaktari, unesi, ukazungumza mpaka wanawake. Katika Uislamu hakuna rekodi kwamba eti mzalishaji ni mwanamume Muislamu. Katika rekodi ya Bwana Mtume swalla salam, mpaka katika zama za kina Umar ibn Aziz hakuna. Mzalishaji ni mwanamke, na walikuwa aliorodheshwa katika buku faili maalum. Mtume swalla salam alijua pale alimuorodhesha Ummu Sulaim mzalishaji, nesi vile vile tuweze kuita Nasa leo, yule yule Ummu Salama, wote walikuwa wazalishaji. Mke wa Umar ibn al-Khattab, wote wazalishaji. Wengi walikuwa. Mila ya Uislamu kwamba vipi ulimweka mwanamke kwamba lazima apate elimu ya muhimu kama hizo za udaktari, za unesi. Sasa ilikuwa wanawake nao wadai haki zao, wakasomeshwa huko Ulaya na wao 100 au 200 wakasomea udaktari specialist. Hamna, mtafute mwanamke specialist ukuti. Lakini huko atapigiwa debe, adaini haki zenu, mgawane sawa na wanaume, gaweni mirathi, fanye hivi, muwe kama wanaume, na nyinyi daini eti muolewe na wanaume watatu wanne. Hii ndio makafiri wanavyo. Sasa waliokuwa hawatambui nini ya kwanza, wakati kuna mambo tele ya kudai kwa wao. Sasa tunaanza na maradhi haya thaqili ambayo hata Uislamu, kwa sababu alislamu dinu samaha, ya kusamehe na huruma kwa mtu mwenye maradhi. Na ndio maana akaamua aliyekuwa mgonjwa hawezi kusimama aswali kitako, alikuwa hawezi kukaa kitako alale kiubavu, hawezi ubavu alale kichali, yote kwa sababu kutafuta afya yake. Ndio maana hata istihadha inapokuwa kubwa na kali, Uislamu umemruhusu mwanamke kupunguza swala akaswali kama ya msafiri. Na Mtume alimwambia yule bibi Hamna bintu Jahsh, au yuko pia alimwambia ikiwa utaweza punguza, kusanya adhuhuri na alasiri, uswali kama swala za takdima wa taakhira, kwa kumpunguzia ile kwenda kila wakati kujisafisha, kuchezea maji, kwa sababu pia ni hatari kwa afya yake mwenye ile istihadha ambayo inayovuja kwa wingi, kwamba anaruhusiwa kuswali swala ya msafiri adhuhuri akaswali na alasiri rakaa mbili mbili, akakusanya takdiman wa taakhira. Magharibi akaswali na isha, magharibi tu hapunguzi, anaswali tatu kama kawaida, isha swali na alfajiri haipunguzwi. Nini kumrahisishia? Haya nimeeleza sasa, nimeingiza na vipengele. So ukielezea mada hii lazima uingie na kwenye fiqh kwanza, ili kutoa mimbabil faida. Sasa tunaendelea istihadha, tiba yake. Hospitalini tiba hamna. Haya bwana, atapigwa matoga maisini, atapigwa hizo gentamicin, chungu mzima atatumia madonge na nini, atapewa hamna lolote. Mwisho ataambiwa atolewe zalio, ndio kuisha. Na akishatolewa zalio hapa kupatikana mtoto tena hapo hakuna hapo. Na ndio wengi anatishiwa kensa, kensa utapata. Haya bwana, yanatibika. Na pasenti kubwa ibilisi ndio anasababisha matatizo haya. Ni mambo yanayotokana sana na uhasidi. Maana mengine anachekesha sana, mengine mpaka mume umeona akitaka haki yake ndio mwanamke anavuja. Yote ndio hayo hayo. Istihadha. Sasa dawa yake utatumia mti unaitwa al-ausajul ahmar. Al-ausajul ahmar, ngoja bwana some Kiswahili kitupu. Yaani utatumia mti unaitwa muamba mji. Al-ausajul ahmar unaitwa Kiswahili muamba mji. Na tunayo mingi hapa Unguja, Zanzibar, na mtu una thamani sana huyo. Lakini si basi hatujui, kata kata kule ghali sana nje. Kipeleke unauza bei mbaya man. Huu mti huu. So, mti muhimu sana. So kwanza wanatibu maradhi mengi mno haya. Huu al-ausaj. Basi wananufaika nao makafiri, wanakuja kule wanaita watu wataalamu, wanawalipia kila kitu. Utasikia kuna semina wapi, Arusha, Nairobi, Basi wanaitwa watu, wanaenda wanautolea faida au basi wanaofanyia research. Basi lakini si wenyewe tumekaa tunayo miti imejaa Kiwengwa kule Upenje, imejaa tele miti. Imejaa tele bwana miti hiyo. Na wapo sasa wanafeka feka mapori tu. Wanawapa mataliano wajenge mahoteli na mapombe basi. Miti hii ni mali na ina thamani kubwa. Ndio maana utaona nchi nyingi duniani wanaotesha miti hii. Kwa sababu washaona umuhimu wake. Kwa sababu kemikali zimeshindwa kutibu. Hazitibu kemikali. Kemikali zinakuzidisha. Na dawa hizi kwa sababu zinajenga kwanza. Ndio maana mtu anaweza akatumia anachelewa kupona kwa sababu zinakujenga. Sasa zile wewe ukimeza kidogo makloroquine hayo metakelfin tayari ushaanza kupata joto ujambo, lakini figo ishafunika. Alafu uje utibu tena baadaye. Sasa huu unachukua mti huu mwamba mji, unachukua mzizi mmoja wa mwamba mji, mzizi mmoja wa mwamba mji na kipande cha popoo, unachukua na mti unaitwa muua vikali. Majina yanayokutajia si ya mafumbo. Haya majina ni ya wazi. Kwamba wewe popote ukienda duka la dawa hii ukitaja awe anajua, kama hajui tena masuala mengine, lakini anaijua. Sikwambie si mwenda na wachawi, si mpukusa wachawi, mtembea na wanga usiku. Haya ni majina ni ya mafumbo, na utangaika Unguja na Tanganyika yake yote hupati. Sawa. Sasa nakutajia kitu ambacho ukenda duka lolote mtu anafahamu. Mwamba mji mzizi mmoja, muua vikali mzizi mmoja, nachukua mnanuzi unachukua tena mzizi mmoja, itakuwa hii mizizi mitatu. Alafu utachukua sufa. Sufa maarufu, athufa inaitwa sufa, na vile vile jina lingine wanaita serio. Yote ni jina moja, ni sufa. Jina lingine wanaita swanabi, yote ni jina hili moja, lakini maarufu ni sufa. Hii sufa ni jina ambalo linalozoeleka, wengi wauza madawa wanajua, ukiwapa haya majina mengine hawajui, lakini ukitaja sufa, sufa ni na hizo ziko kama brown color hivi, chembe ndogo ndogo. Hii unachukua kijiko cha chai kile kidogo, kijiko kimoja, na harmali unachukua kijiko cha chai kidogo. Sasa hii mizizi mitatu unachanganya na hii kijiko kimoja cha chai kile kiduchu cha sufa na kijiko cha chai cha harmali. Harmali hii maarufu pia vile, ukitaja dukani harmali, kuna majani ya harmali na kuna na chenga zake. Sasa wewe unachukua chenga yale harmali, ukitaja harmali tu unapewa chenga zake. Unachukua nacho kijiko cha chai kidogo kile, vyote unavichanganya pamoja, mizizi mitatu ile na hivi vijiko viwili, yani kijiko kimoja cha sufa na kijiko kimoja cha harmali, vyote vijiko vya chai unaweka, unavichanganya pamoja, alafu unaweka maji lita 1.5. Tuseme chupa ya drop moja ile, lita 1.5, utaongeza na kikombe kimoja kwa ajili ya kuchemkia, yani kikombe kimoja cha chai kidogo, unatia maji, unaichemsha hiyo. Ikishachemka, ikishapwaga, ichuje. Ukishaichuja, tumia robo kikombe cha chai kutwa mara tatu kwa siku. Nairejea tena, chukua mwamba mji mzizi mmoja, maradhi ya istihadha au maradhi ya kublidi mwanamke hafungi siku zake, yeye maisha anavuja. Uchukue mwamba mji mzizi mmoja, muua vikali mzizi mmoja, mnanuzi mzizi mmoja, sufa kijiko cha chai kidogo kimoja, harmali kijiko cha chai kidogo kimoja. Weka maji lita 1.5, yani kama chupa ya drop moja ile kubwa, ile ni lita 1.5. Alafu unaongeza na kikombe cha chai kidogo ili cha kuchemkia. Ikishachemka tayari vizuri, imechemka imepwaga, ipua, ichuje. Kisha hii, tumia kunywa robo kikombe cha chai kwa siku mara tatu. Utumie kikombe cha chai kwa siku mara tatu. Haya maradhi ya istihadha. Na utatumia saba ya kwanza na upate kama wiki tatu hivi. Utatumia wiki ya kwanza, alafu utatumia tena wiki ya pili, na utatumia tena wiki ya tatu. Unaitizama hali vipi, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itatoa. Kwa sababu harmali ndio maana ikatiwa harmali nani, sababu inasiri, kwa sababu huu mwamba mji na mua vikali kazi yake ikiwa ni maradhi ya kusukumiwa iliyosababishwa na uchawi, kwamba inabatilisha hii. Ndio maana ikawekwa hii hapo, inabatilisha uchawi. Na kama kwa sababu shetani kwa wanawake sana ukimbilia sehemu ya zalio, Kajificha, ndo mtu ataona kama kitu kinatembea ndani ya tumbo, kinakwenda huku, kinafika kooni, anataka kama aone atapike, kumbe ni mauzauza ya ibilisi. Sasa ile inamtoa. Sasa hii anakunywa robo kikombe cha chai kutwa mara tatu, atapata saba ya kwanza, alafu anakuja tena saba ya pili na saba ya tatu, anajitizama vipi. Naona hiyo imefahamika vizuri eh? Haya maradhi ya istihadha, sio mwanamke ende akakashifiwe bwana. Naam. Na popoo nusu, yani na popoo nusu inatiwa eh? Nilitaja mwanzo popoo nusu, yani ukishachukua mwamba mji na popoo kipande, muua vikali na mnanusu, ile popoo kama ni kisio eh. Popoo nusu, ile moja unaikata, sio wewe ndio ukachukua nusu kilo eh? Yani ile moja nusu yake unaikata nusu fine. Kwa hiyo unachemsha, anakunywa mwanamke robo kikombe cha chai kutwa mara tatu eh? Imefahamika eh? Sawa. Kwa hiyo matatizo yote ya istihadha awe anableed kila siku na hii ni nzuri, hata mtu yule tumbo linamsakata, tumbo la siku linamuuma, basi pia dawa hii itamsaidia. Au yule hedhi inatoka kasi, kuna wengine akipata hedhi hainuki kitandani, hainuki nuki, analala mtu siku mbili tatu, nauma kwa sababu inakuja kwa kasi kwa sababu inaunguza ile nyingine kali, anatumia hii. Sasa hiyo naona imefahamika. Sasa naenda dawa aina ya pili. Vipi, nyote mshanukuu hapo au bado wengine? Maana kila mmoja na uandikaji wake, au nirejee tena mara ya mwisho? Maana lengo tunataka watu wafahamu, na wengi wamesibiwa. Kama si ni jirani yake, kama si mwanawe hasa mtu, kama nini mkewe, kama nini ndugu yake, jamaa yake, yamesibika. Pite na mishetani imetawala. Wasitawale kwa mapombe yaliyoenea kila kona. Sitawale vipi bana? Unarejea mwamba mji mzizi mmoja na popoo kipande, mua vikali mzizi mmoja, mnanuzi mzizi mmoja, sufa kijiko cha chai kidogo kimoja, harmali kijiko cha chai kidogo kimoja, maji lita 1.5, unaongeza na kikombe kimoja cha maji kile cha chai. Maji unatia lita 1.5 Unachemsha, alafu atatumia kunywa robo kikombe cha chai kutwa mara tatu kwa wiki moja. Ikimaliza wiki moja anaongeza nyingine bila kuikatisha. Anafanya kama hivi wiki ya pili na wiki ya tatu. Tunakuja dawa nambari 2. Maana muda wetu hautoshi, kwa hiyo tunataja taja angalau tupate nyingi eh? Tunakuja almaghafu. Kuna maradhi yanaitwa almaghafu. Maghafu ni msokoto wa tumbo, tumbo la siku au tumbo mtu linamnyukua kama kuna usaha ndani. Yapo aina maradhi hayo. Tumbo mtu linamnyukua kama kuna usaha au anahisi kama kuna uvimbe jipu ndani, tumbo linamkamata mtu anapiga kelele, tumbo maghsu, msokoto wa tumbo. Sasa hii utachukua maradhi haya ya msokoto wa tumbo, tumbo linalouma, mtu anahisi kama labda anachoma choma sindano ndani au misumari au kama kuna waka moto ndani. Sasa tiba yake na yote pia yameenea maradhi haya shia. Utachukua vitunguu 7 vya thaumu, vile vitunguu thaumu vile 7, vitunguu sio chembe, vile vitunguu vyenyewe 7 vile utavimenya vizuri kabisa, utavitwanga, utaviponda vile viwe laini, na kitunguu maji kimoja kikubwa utamenya vyote, utavichanganya na kile kitunguu saumu pamoja, utaviponda pamoja, na viponda pamoja vinakuwa laini, vinalainika kabisa. Utaweka na chumvi ya unga kidogo, yani robo kijiko cha chai. Ile chumvi ya unga robo kijiko cha chai ile yote unavitia pamoja na vitunguu, kisha uchanganye na asali nusu chupa ya orange. Asali unapata nusu chupa ya orange, na asali tunaosema hapa asali safi, si shira. Maana yako mengi, usije ukadaika ukaona chupa imejaa nyuki waliokufa. Na mtu anayerina, mwenye kurina asali haui nyuki. Sasa wewe utakapoua nyuki, mtengenezaji asali nani?
Mvunaji wa asali asahau nyuki, muulize mvunaji wetu asali. Sasa utakapoua nyuki atazalisha nani? Sasa watu hutengeneza shira masukari guru hayo na masukari na miwa hiyo, akaipika, alafu baadaye akatia kwenye gelon, akatafuta nyuki 20 akawaua akawatia juu. Sasa ukiona sasa ndio kwanza inatoka kwenye mzinga, kumbe feki. Mpaka ulimwengu kila kitu kuchakachua. Mpaka asali watu wanachakachua, makalio yanachakachuliwa. Wewe utaona safi, kumbe Chinese. Dunia hii ndio zama za mwisho eti. Mchafahamu? Kila kitu mtu kuchakachua. Sasa sio asali ya kuchakachuliwa. Al-asali al-musaffa, asali safi. Sawa? Nusu chupa ya orange asali safi. Sasa nusu chupa. Sasa hivi unavichanganya. Kwa hiyo hivi vitunguu ulivyoponda na hii chumvi robo kijiko cha chai uliochanganya pamoja, unaichanganya na asali nusu chupa, unaichanganya vizuri kabisa. Kisha utaitumia kula kabla ya kula kitu asubuhi, kijiko cha chai kile. Kijiko cha chai unakula kabla hujala kitu asubuhi. Alafu unakula na mchana au jioni na saa ya kulala, yani mara tatu kwa siku. Wewe utatumia hii tumbo kuwaka moto, sijui mambo ya magesi, gesi zile nini hizi. Narejea tena, chukua vitunguu saumu 7, vimenye hivi. Shavimenya tayari, chukua na kitunguu maji kimoja kikubwa kimenye. Shamenya, vichanganye pamoja hivi. Uvitwange au viponde. Ha? Unaviponda vinakuwa laini, laini kabisa. Unachukua na chumvi robo kijiko cha chai ya unga ile. Ile robo kidogo yani inatakiwa. Kama kisio unachanganya na vile vitunguu. Alafu unachukua na asali hiyo nusu chupa ya orange, asali safi. Unakoroga pamoja. Unakuwa unakula kijiko cha chai kidogo kabla hujala kitu asubuhi na mchana au jioni na saa ya kulala. Umefahamika au nirejee tena? Nirejee? Nirejee mara tatu tatu. Witiri witiri tutarejea mara tatu tatu. Kwa sababu lengo watu wafahamu. Unachukua hii msokoto wa tumbo. Kuhisi kama tumbo linawaka moto, tumbo kama ndani kuna jipu limeiva, lina usaha. Unachukua vitunguu saumu 7. Unavimenya hivi. Na kitunguu maji kikubwa kimoja. Unamenya hivi, unavichanganya pamoja. Unatwanga hivi. Na viponda laini, vinakuwa laini, vinalainika. Na chumvi ya unga robo kijiko cha chai. Fresh kabisa. Changanya pamoja hivi vinakuwa laini. Alafu unachukua na asali nusu chupa ya orange safi. Unavikoroga pamoja hivi. Koroga inachanganyika vizuri. Alafu utakuwa unatumia asubuhi kabla hujala chochote. Kitu chako cha kwanza kabisa la riki, utakula dawa hii kijiko cha chai kimoja kabla hujala kitu, na kijiko cha chai mchana au jioni, na kijiko cha chai cha mwisho wakati wa kulala. Yaani utatumia mara tatu kwa siku. Asubuhi kijiko cha chai kidogo, kijiko cha chai mchana au jioni kijiko cha chai, na usiku saa ya kulala kijiko cha chai. Unaitumia hii dawa mpaka imalize. Sasa hii inatibu mengi, kwa sababu siri ya dawa hizi huwazitibu matatizo mamoja, kwa sababu hizi zinajenga, hazibomoi hizi, zinajenga. Kwa sababu hizi dawa za mitishamba za asili hizi ni virutubisho. Tunaona vinatia madini, vinatia nini, mambo mengi. Sasa yale madawa hospitali, makemikali yale yanaua. Utaona ushapata nafuu, lakini ushapigwa gonjwa jingine humo. Na ndio maana watu gonjwa likiwa sugu, mtu hajapona makemikali yale, mwisho wengine wanamzuia, ambia basi tena usitumie. Sana atambua kunywa maziwa kwa wingi, sababu sumu nyingi ishaenea. Madonge. Sasa tutumie hivi vitu. Naam, imefahamika eh? Naam.
Siri ya asali safi tunaijua.
Inajulikana. Asali safi batil bana itajulikana. Qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Asali safi.
Ndio mimi sisi ni mtaalamu wa asali na hatujui. Utakuja kugundua machupa huko Pemba, sijui natoka Mombasa.
Wewe kwanza asali safi bana, kama utaichemsha haigandi. Kwanza hii.
Nikiwa sukari guru unaichemsha, kwa sababu kuna dawa nyingine ziko unapotaka kuichanganya itabidi ile asali uondoshe povu. Sasa kama feki ile ukichemsha linaganda we. Alafu nyingine mle mle kwenye chupa utakuta kuna sukari chini imeganda, hiyo moja imeganda chini. Wewe chemsha asali, njia moja hapa kuja chemsha. Feki kama sukari guru utaona linaganda lile. Alafu asali bwana ina ladha yake bwana. Wewe asali unaona asali linanuka utafikiri nini bwana? Asali linanuka. Zamani watu walikuwa wanacheki kwa kiberiti ile. Lakini sasa hivi watu wanaweka sasa wanaweza kuwekea juu pale. Hata kuchapa kiberiti kuacha kinawaka. Umeona? Lakini asali safi kama utaichemsha feki tu. Alafu asali kwanza ukiinamisha ikatiki. Ikakatika hivi, sukari guru linakatika. Haishi asali au asali sasa haishi bana kwenye chupa. Utaona tu inatoja tu. Ta sukari guru. Sawa hapa? Vipi zimefahamika hizo? Tumetaja dawa ngapi? Maradhi ya istihadha na maradhi haya, maradhi ya kutoka damu mwanamke na maradhi haya ya tumbo. Na aina yote ile, hiyo kusokotwa na tumbo, kumuuma tumbo. Sasa tunakuja dawa aina ya tatu. Vipi zote zimefahamika vizuri? Ne? Sasa tunakuja dawa ya kuzidisha manii na nguvu ya mkuyati. Hii. Tufahamu eh? Dawa ya kuzidisha manii, ziadatul manii wa quwwatul bahi wa taqwiyatul manawi, na kuwatia nguvu wale spam wale kuwatia nguvu, kuzidisha manii, nguvu za mkuyati hizo. Lazima bwana kuweka heshima ndani, weke heshima ndani ya nyumba. Kuna watu bwana huingia 6 za usiku wavizie wake zao wamelala, akajitia kujibabaisha vibarazani hapo mpaka saa 6, akifika ananyata mlango, anafungua pole pole, alafu anasingizia nilikuona umelala, kwa hiyo sasa hivi mimi naenda kazini, ndio imetoka hiyo. Wapo sasa ya nini mashaka hayo? Na njia zipo, nirudi mapema, kushaswalisha nenda kwako. Sio watu wadanganywe, wewe utakuja utadanganywa, oh dawa shafti bomba hii hapa, wewe unaijua imetengenezwa vipi? Ni dawa, watu washaathirika kwa midawa dawa ya kununua ovyo. Dawa si hivi na hivi. Sasa ziko dawa bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana tunazokutajia hizi kafundisha bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi. Sasa ziada kuzidisha manii wa quwwatul bahi wa taqiyat manii, na kuwatia nguvu wale spam. Spam wale kuwatia nguvu, kwa sababu mtu wengi matatizo ya kizazi na nini, aidha mwanamme atakuwa spam wake wachache, pia inasababisha hiyo. Sababu mtu atakiwa awe na zaidi ya milioni 20 wale spam. Sasa katika wale Mungu uwezo wake anaumba pale mtoto mmoja au pacha mbili au watatu au wanne, hata wanane wanazaliwa. Kwa hivyo tukio Dar es Salaam, si wanane mwanamke kazaa 8 pacha 8 bwana. Uwezo wake katika hao milioni 20. Sasa hao wakipungua, inaambiwa kitaalamu kisayansi kwamba hapa nadra kupata mtoto wakiwa hizo ni wachache, au anao wengi lakini wachache nini, anao wengi lakini hawana nguvu au hawana mikia, hawezi kuogelea, dhaifu, hawafiki pale mahala husika, unakufa njiani, hawezi. Hizo zote zinasababisha. Kwa hiyo utasa asilaumiwe mwanamke, hata mwanamume unaweza kuwa na matatizo. Mwanamke sio anaweza kuwa na matatizo, lakini na mwanamume naye ana matatizo. Sababu wengi weka itikadi kwamba mwanamke ndo yeye ndo anayedaka si nini. Hata wewe mpiga shuti, shuti zako zikawa dhaifu. Na wewe unaweza ukapiga mashuti lakini hana lolote, anaenda pembeni. Hayafiki kwa sababu yana ugonjwa. Sasa tiba yake hii. Maana watu uende atakaambua akaenda kucheki si yale maji ya uzazi, basi wanachoambiwa bwana wapige puu. Bwana hospitali vina mambo hivi bwana. Ambiwa apige puu bwana. Chwa chwa, alafu anatoa siki glasi ya dake. Eti akape nini kukashifiwa kote huko. Alafu hizo dawa zile hazina uhakika, anapewa tu atumia mwezi, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hazina ukomo. So watu na mama waambiwa akapige beshen. Kupiga beshen haramu.
Haramu bwana. Na katika wale 10 watakaoingia motoni, mmoja wapo mpiga beshen. Yule nake yadahu, anake yadahu, mwenye kuoa mkono wake tena anafanya mke. Anatafuta sabuni si ya Revola au Nada, anatizama mwanamke karembua macho na yeye anatumia. Utafuta nini? Utaumwa miguu. Kwanza beshen inadhoofisha nuru ya macho. Kwanza hiyo madhara. Maradhi ya miguu mengi. Wewe usije kijana kijana si miguu miguu miguu. Muulize wewe vipi? Utumie Revola wewe au unatumia Nada? Lazima uulizwe. Au chukua magazeti fisadi yale. Kuna vimini mle vijuba sasa kavitizama. Sasa mashaka yote ya nini? Sasa hii utachukua sufa kilo moja. Sufa hii sufa kilo moja. Utaisaga upate unga laini. Kwanza utaisafisha ukishanunua, kama kuna vijiwejiwe utoe, maana unanunua kitu kutoka dukani, lazima ukitizame, ukisafishe, utizame, uchague. Pengine hamna vijiwejiwe na nini, uweke safi. Alafu uisage. Ukishaisaga laini kabisa, fresh kabisa. Hii utatumia jagi moja ya maziwa. Yaani jagi yale maglasi makubwa yale yanauza 600 si maziwa yale. Sio jagi la maji Yale maglasi makubwa yale yanauza hata wauza juisi wala nakutilia pale mjagi. Na walishafahamika hiyo. Jagi lile moja kwa
Sifahamu
sufa. Sufa ukienda dukani tu zinajulikana hizo.
ukiambia nitakunywa maziwa kutoka Sufa
Anakupa. Maana dawa hizo tukutajia za uwazi kabisa, hazina si za mafumbo hizi. Maana tukitaja za mafumbo huoni ndani hapo. Na ndio nyingi hata mganga itakuchezea hii sufa akakutirishia tu
ndio
Au kiganga ukaiandika hiyo mpeleka kasi, awe tafuta koto uipate. Kumbe ni sufa.
leo nakunywa
Sawa. Sasa hiyo unaichukua kilo moja, unaisaga inakuwa unga laini. Itakuwa unga laini leo jagi la maziwa moja kwa kijiko kimoja cha chakula. Unachukua ile unakoroga maziwa fresh. Na siku hizi kuna wauza maziwa hawa huchukua maziwa ya unga yale akakorogea watu eti maziwa ya ng'ombe. Ndio hayo kuchakachua bana. Wana ukianywa hayana hata taste wala ladha, unaona haya maziwa gani? Kumbe mtu kachukua makopo yale, alafu wengine sasa anatia na unga wa ngano mle mle ili awe mazito. Kumbe nafanya ili nini? Na hamna lolote bana. Maisha yake yako vile vile, hana chochote, dhiki iko pale pale. Ana madeni kuliko nini? Yako pale pale. Wewe ufanye ghushi. Mtume akishasema man ghashana falaisa minna, anayefanya ghushi si katika sisi. Si katika sisi. Aifanye ghushi afu ubarikiwe, ubarikiwe hata chembe. Yaani wewe udanganye watu kwamba una maziwa fresh cream, kumbe mle mle au maziwa aliyokuwa nayo ya ng'ombe anachanganya na unga wa sembe au unga ngano mle mle. Hiyo haitakiwi bwana. Haramu, hapabarikiwi. Maziwa freshi kwa kijiko kimoja cha chakula unakoroga kwenye ile glasi. Unakunywa asubuhi mapema. Kama baada ya salati subuhi, yani mapema, kitu chako cha mwanzo ni hichi. Alafu unakunywa tena alariki, maana alariki kabla hujala chochote unakunywa asubuhi. Alafu na wakati wa kulala. Na ule wakati wa kulala ndio iwe kinywaji chako cha mwisho. Hichi. Kama una majuisi yako unakunywa, lakini unaenda kulala kwanza unakunywa haya afu unalala tena. Huingizi kitu kingine. Umefahamika? Sufa kilo moja unaisaga inakuwa unga laini, unachukua jagi moja ya maziwa kwa kijiko kimoja cha chakula unakorogea mle unakunywa asubuhi. Ala riq, kabla hujala chochote. Alafu na usiku wakati wa kulala. Na ile usiku ndio itakuwa kinywaji chako cha mwisho. Kwamba utakapokunywa usije ukatia kitu kingine. Ukoroge tena unywe. Kutwa mara mbili utumie mpaka kilo moja ishe. Ni dawa nzuri sana kwa nguvu ya mkuyati sana. Na ni dawa nzuri sana kwa mambo mengi. Hata maradhi yale mambo ya mikojo mikojo, vidonda vya tumbo, hii njia tu pale. Naam.
Ile lita moja ndio nainywa kwa kile kijiko kimoja cha
Lita moja ile jagi ya maziwa. Ile ni lita ile.
inakwenda kwa kijiko kimoja.
Kijiko kimoja cha chakula unakorogea kwenye ile jagi moja ya maziwa. Jagi zile za glass. Kijiko cha chai kile spoon table unakoroga.
Jagi moja ile ya maziwa ya glasi ile. Unakoroga unakunywa alarik asubuhi mapema na saa ya kulala. Saa ya kulala ndio inakuwa kinywaji chako cha mwisho. Natumia hii. Sufa ni dawa nzuri sana mpaka wale wenye maradhi ya michubuko tumboni, vidonda vya tumbo, hii pia inasaidia sana. Hii sababu sufa inaingia katika mambo mengi sana. Hii sufa inaingia kwenye mambo hii mwenda kasi inaingia sana, peleka kasi kwenye mambo mengi. Hii sufa.
Yaani shehe kijiko cha chakula sio.
Sio cha chai, spoon table cha chakula. Inatibu mambo mengi, mambo ya vidonda vya tumbo, michubuko. Hii nzuri sana dawa hii. Sufa hii ina thamani sana. Dawa ni hizi hizi. Na Mtume swalla salam katika hadithi yake anasema alaikum bishifain, jilazimisheni kwa shifa mbili. Ma al-asal, asali wa thufa, na thufa. Hiyo sufa hiyo. Athufa kwa sababu inaitwa athufa. Kiswahili wanaita sufa. Sawa? Lakini inaitwa kwa thini ile. The bithail muthallatha athufa. Hii. Kilo moja imalize ile. Ile kilo. Hai. Kilo moja imalizike kilo moja. Ile kilo moja naitumia mpaka ishe. Haya, baki ile italeta nazarti nzuri tu hapa kati. Siku baada ya siku mbili tatu tutashaanza kuleta mambo mazuri. Majibu fresh ya mambo, sijui spam hawana nguvu, sijui spam wako nje ya maumbile. Naam. Maziwa ya kawaida tu. Haya habari. Ya yashachemshwa shapoa. Ushafahamu eh? Meshachemshwa shapoa maana yake. Swali zuri hilo. Shachemsha yale yamepoa yale eh? Unakoroga ile unakunywa. Mfahamu kazo eh? Albahari ndio tuzoe. Sasa tukisema baridi wengine anaweza kaza labda atuwe barafuni. Chemsha amepoa, unakoroga unakunywa. Naona hii imefahamika eh? Sasa wale matatizo si ya vidonda vya tumbo nini, pia dawa hii ni mujarab. Donda michubuko yake hii. Inasafisha sana ndani ya tumbo ile. Na inasafisha mpaka mizaji ile. Mizaji ya ndani, mtu kama mtu labda akila chakula fulani huwa kina mdhuru hivi, akitumia inaondoka ile tatizo. Ondoka tatizo. Basi kuna wengine akila chakula fulani basi anapata madhara fulani. Wakiingia kila pweza ataanza kunyonyoka au magamba, basi tiba yake ni nini? Kila kitu kinachokudhuru tumia sufa hii.
Shehe, nitawaomba wenzangu wasimulie vibaya kuongeza tena. Nieleze tena maelezo. Tusimulie vibaya.
Nini hiyo sufa?
Nataka tufahamu hizo nataka tufahamu.
Sufa hiyo kilo moja, unachukua kilo moja unaisaga inakuwa unga laini. Unachukua kijiko cha chakula kimoja unakoroga katika hiyo jagi ya maziwa tulielezea, unakunywa asubuhi mapema kabla hujala kitu, na nyingine wakati wa kulala unaitumia hiyo mpaka kilo moja imalize. Hii ndio matumizi kuatia nguvu alspam na nguvu ya mkuyati hizi. Naam.
Wao ambao vidonda vile
Vidonda
kama hiyo
ya tumboni. Kwa maziwa, tumia maziwa. Hata vidonda vya tumbo si unaambiwa mtu anywe maziwa sana. Kwa maziwa anatumia kwa maziwa nzuri. Faida nyingine hata vidonda vya tumbo, haya makomamanga haya. Haya makomamanga unayakatakata unakausha haya. Mazuri sana kwa vidonda vya tumbo. Na michubuko yake. Kikausha ile unatwanga, unatoka unga kwa njano kama tetracycline hivi. Basi unakoroga kwenye kikombe cha maziwa unakunywa. Kwa vidonda vya tumbo. Kwa hiyo faida imeingia jumla. Tunaendelea eh? Sasa tunakuja mada ya nne. Ipi? Jini mahaba. Kwamba anayesababisha hiyo jini mahaba. Dawa yake inakuja hiyo. Inakuja dawa yake iko namba 5 hii. Tunakuja namba 4, mada ya kubatilisha uchawi. Tabtilu sihru. Kubatilisha uchawi, vijicho, hasadi, na haya yameenea kwenye jamii. Chawi, maana kuna watu uchawi hufanya ibada.
Hufanya ibada hii. Sasa kubatilisha, mizizi inayotumika kubatilisha uchawi ni mwamba mji au muua vikali. Hii kwa kubatilisha siri ndio mwenyewe vijito na nini. Sasa utachukua hiyo mizizi 7 ile midogo midogo. Kubatilisha uchawi, chukua mwamba mji mizizi 7. Sawa? Mwamba mji mizizi 7 na popoo nusu. Popoo kipande, popoo kipande nusu, yani ile moja unaigawa. Kubatilisha uchawi, mambo ya vijicho, hasadi hiyo, Na uchawi upo umethibiti, hata Qur'an imetaja, selaeza uchawi wa Firaun, wajau bisihrin adhim.
Sasa unajua popo zinaondoka mwenyewe.
Hapa kwetu bado zipo. Zipo. Zipo zinauzwa tu. Bure usipate siku hizi. Kubatilisha uchawi, Uchawi, vijicho, hasadi hizi. Mizizi utakaotumia ni hii ifuatayo. Mwaweza utatumia mwamba mji mizizi 7. Mwamba mji mizizi 7 na popoo nusu. Utaweka maji vikombe 23 vya maji vile vya chai. Utachemsha hii, na chemka inapwaga. Nusu kikombe kunywa, nusu kikombe jipake. Kutwa mara 3 kwa wiki moja. Vikombe 23. Mizizi 7 ya mwamba mji na popoo nusu, maji vikombe 23. Vile vikombe vya chai. Unachemsha hii, inapwaga. Kisha pwaga ichuje, nusu kikombe kunywa, nusu kikombe jipake. Maana huyu ndani ifanye kazi na nje ifanye kazi. Kutwa mara hizi 3 kwa wiki moja. Natumia kwa wiki moja. Sawa? Au muua vikali. Na muua vikali utafanya kama mwamba mji. Yaani katika mmoja katika huu unaweza ukatumia. Umefahamika sio? Mmoja katika huu, kati ya muua vikali au mwamba mji. Na mizizi yake ni hivyo hivyo. Isipokuwa tu huu muua vikali hautii popo. Sawa? Huu muua vikali unachemsha hivi kawaida. Mambo ya kubatilisha uchawi, sijui watoto, mtoto karambishwa, basi. Ikiwa mtoto amerambishwa, chovya na kwenye pamba. Unamtia umwe kwenye mafizi moto msafishe. Maana wale wa mafisadi wale, mafisadi wengi dunia hii. Ule uchafu ule anamtia umu ule. Anamtia umu. Sasa ule unatambaa ule, mtoto hajui. Sasa unaona mtoto anadhoofu tu, anakonda tu. Utamaliza Kristapen, na Kristapen siku hizi hazina dozi. Mpaka 40 mtoto anatwanga nazo tu. Anatwangwa. Piga tu ndio hivyo. Sasa ile huyu haijamsaidia, kumbe watu washampiga, washamrabisha huko. Dunia hii bana. Na mafisadi wakubwa miongoni mwa mafisadi hao wanaolambisha watoto wa watu. Mtu chafu wake yule anamtia mtoto wa watu. Wahasidi tu. Na watoto wasiachue chue ovyo. Achia watoto ovyo tu. Au mwingine kaja tayari mtoto huyo anakula huyo mnene, kumbe roho yake ya korosho sio, au roho ya nduano. Kaa hivi kwa roho mbaya. Mtoto huyu mweupe, wasa ukishangaa mtoto mweupe wakati babake mweupe, mamake mweupe, babake mweupe, ukashangeni. Angezaliwa wa blue ndo ungeshangaa. Wewe ukashangaa mtoto. Mtoto nene ile, mtoto nene hujaona. Kumbe siku mbili tatu mtoto ana hara sasa. Hara huyo kadhoofu. Kilikuwa kinataka kutambaa mara hatambai tena. Sasa mtoto. Sasa ikiwa karambishwa mtoto, basi unachovya pamba, unamsafisha humo. Moto kwenye mafizi humo nini? Alafu unamnywesha. Mtoto wadogo unawapa kidogo kidogo. Na kunywa, na mpaka nyingine anakunywa, sababu atakuwa anautoa ule chafu, unamsugua humo moto. Na umefahamika kati ya muua vikali au mwamba mji. Mambo ya vijicho, hasadi, toto, rambishwa, mwamba mji. Mambo yote siri, mtu karogwa, sijui hivi, maradhi yasiyopona, hivi kishatumia madawa, atumie mwamba mji. Naam. Anakunywa nusu kikombe na nusu kikombe ajipake kutwa mara tatu. Unachukua kwanza nusu kikombe cha chai unakunywa, Alafu unachukua na nusu kikombe tena cha chai unajipaka mwili mzima kwa wiki moja. Sasa unaweza kutumia hizi dawa uzuri upate kwa wiki tatu, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Kamilisha ile dozo, sababu inaingia paka kwenye mishipa nini, mwamba mji. Na hii inabatilisha siri ikiwa mtu kafungwa, kumwingilia mkewe hawezi, anamsogelea mkewe pale, mzee ananywea kwa vijicho. Au siri inayosababishwa na shetani. Siri inayosababishwa na ili tatizo, kishatumia baada ya wiki moja tu utaanza kujihisi fresh vizuri kabisa.
Kwa hiyo ina maana ukimaliza kufunga
Wiki ya kwanza unaweza kuongeza wiki ya pili.
kama umeletewa jingine linaweza likaja huko.
Likaja kama yani utatupiwa tena. Pale pale na kinga pia hizi. Ndio maana sasa atumie muda wa wiki tatu pia na kusoma dhikri mbalimbali. Wewe unasema mambo ya kinga. Mambo ya kinga. Tiba. Na kinga toka kuyataja hayo. Kinga, dhikri mbalimbali zipo za kujikinga. Tume sasa kazifahamisha. Sawa? Naona kubatilisha uchawi wa aina yote ule. Ikiwa mchawi, maradhi, huo uchawi mwingine unaitwa buzuru. Buzuru ni uchawi ambao mtu anaoza miguu, anaoza hata mwili. Haponi. Gonjwa lile. Kama mtu alifahamu lile, mtu anapotea, kama ndio sababu yake ya kufa tena anakufa. Buzuru. Inaitwa buzuru ile. Lile bwana linafanywa kwa gomba tu. Gomba ile linafanya mambo, si linafanywa hivi na hivi hivi. Basi. Alafu linatiwa kwenye mwanandani. Na kwa na mambo fulani, na jogoo la kuku pale, damu linachuruzika basi. Liko wapi si huko? Ndumba iko wapi pekee imewekwa Sumbawanga huko. Wewe hukunguja unapata habari yako. Kwa sababu nguvu za nani? Za shetani zile. Wanaita nguvu za giza. Umeona? Ndio hilo ndio buzuru, mtu anaoza miguu. Na watu wanapigana sana hasa hizi nyadhifa kubwa kubwa hizo, watu wakatwangana. Hata kuchaguliwa balozi wewe, haya anapigwa ndumba. Na mili yenyewe ndio hivyo, hatuna dhikri. Hatuna nini, au alopigwa ndio mtu wa leseni za pombe. Ndio tena anakwenda kwenda. Umefahamu hiyo? Sasa hii inatibu sihiri aina yote.
Na huyu mtoto anakunywaje?
Mtoto kama watoto wadogo wadogo wale wachanga anakunywa kijiko cha chai. Kijiko cha chai anapewa. Kwanza anasafishwa, kama tulivyosema. Watoto wengine wale wa saizi ya kati wanakunywa. Kwa majina haya yote yapo katika nani? Saa namba 5, yule ambaye huyo jini anasumbuliwa na huyo jini mahaba, wanaita jini ashika haba, anamletea matatizo, mambo ya kuweweseka, kufadhaika, kuota ndoto zenye kutisha usingizini. Naam. Haya. Namba 5, yule ambaye anaota ndoto za kutisha au anaota anaingiliwa na shetani, ambao maarufu anaitwa jini mahaba au anaitwa ashika. Ashik huyu wajia wanaume, ikiwa mwanamume anajua na mwanamke pia analiona jimama zuri refu, pengine figa 8 zuri limejaza nyuma huko, anaona huyu atajiona kama iko yeye iko nayo, akishtuka tayari kishaharibu mambo. Au mwanamke anaota anajua mwanamume, au anaota ananyonyesha, baki pia ni dalili hiyo. Mwanamke akiwa anaota yeye ananyonyesha, mtoto kuzaa hazai au kila mimba inatoka, kwamba ni dalili na shetani huyu. Au anaota anajifungua mtoto hapati, au anajiwa na mtu singizini, anakuja anamkamata, anamminya hivi, asubuhi anableed mwanamke wakati kishazuia na hapo. Au mwingine anakuja anaingiliwa mwanamke na ujauzito, ana ujauzito pengine kazuia mwezi mmoja au miwili, anakuja shetani huyu maluni. Na haya yote ya ashiki ni nini? Ni katika gurupu la wale masubiani. Maana hili gurupu ni baya sana wala subiani, na wamegawanyika sehemu mbalimbali hawa, na hawa ndo wanawatumiwa sana tena wachawi hawa. Maana hawa kazi zao hasa mbaya. Wako wengine wacha Mungu, lakini kumpata mcha Mungu nadra sana hawa gurupu hii ya hawa maki kina Ummu Subiani, kina hawa Ummu Muldami hawa, kuna auladu Bani Maimuna hawa, kina Maimuna hawa, ili gurupu baya sana. Yako maafiriti hasa. Maafiriti wao wakubwa ndio hao kina Mudhhib, kina Maimuna Banuhwa. Hawa maki wako watano hawa. Note ndio grupu hilo. Mambo yakizidi nini, mchawi anaelekea kwa hawa wakubwa. Mara kuna Maimuna Banu, kuna Maimuna Sahabi, kuna Maimuna Turabi, kuna Maimuna Ghamami. Hawa Wako kama hamsa watano hapa. Kuna Maimuna Khatwatifu hao. Sasa wengine hutumiwa hawa wanaita nini? Kubukua. Yaani kubukua, ndio pesa zako huyu anakuchomoa tu. Yako tena ya majumba yanaingia mashetani haya, madubwasha haya. Tena na nyumba na wengine wanaita chuma ulete. Basi na nyumba ameweka 300,000 na kuja toa 50,000 haipo. Nani ugomvi ndani ya nyumba? Ni hawa grupu hili bana. Maana hawa wote ni grupu 70. Hawa mashetani wote jumla ni grupu 70. Sasa katika grupu 70 wamegawanyika makundi 43. Sasa piga 43 mara 70 unapata magrupu mangapi? Na kila mmoja na ukhabithi wake. Na hasa khabithi hawa masubiani hawa, maume muldami hawa. Hata Nabii Suleiman alikuwa akiwaadhibu sana madubasha kwa sababu nunda. Kina hawa al-ahmar hawa. Manunda hamno madubasha haya. Sasa yule ambaye au ndo anasababishwa pengine nguvu zake zake na huyu jini mahaba, basi mti mdogo anaweza kutumia magome ya upo mtu unaitwa magome ya mpande. Magome ya mpande. Unaweza kutafuta mpande wewe, gome kama linaofikia nchi tatu. Nchi tatu, gome kama la nchi tatu, hata ukipata nchi nne si tatizo. Na uka yawe matatu haya. Unaweka na kidonge cha mvuje. Na kidonge cha mvuje. Kidonge kimoja kile cha mvuje unachanganya, unaweka maji lita 2. Unaweka maji lita 2 na kipande cha ndimu. Ndimu ile uikamulii, unaweka inachemkia pamoja. Hii mtu anayefadhaika au mwanamke anaona anaingiliwa usingizini, au hata mwanamume wengine wanaingiliwa pia usingizini, popo bawa, ndoto za kutishatisha, ndoto si unafukuzwa na machatu, majoka. Basi chukua mti unaitwa mpande, magome yale ya mpande, tafuta kama inchi 3 hata 4 si tatizo, upate matatu, magome matatu ya mpande na kidonge cha mvuje kimoja unaweka na maji lita 2 na ndimu kipande nusu, yani ndimu moja igawe nusu, unachemshia pamoja. Ile ndimu uikamui, bali unachemsha pamoja. Chachemsha pamoja, ile inapwaga tayari, utakuwa hii kijiko, yani nusu kikombe cha kahawa utakunywa dawa hii, alafu nusu kikombe cha chai utajipaka upate kutwa mara tatu. Na katika kukoga vile vile unachukua kama kikombe kimoja kizima unatia kwenye maji, unakoga, unakogea chooni tu, si tatizo. Yani katika kukoga pia unachukua dawa hii kiasi kama kikombe kimoja hivi unachanganya mle kwenye maji unakoga msalani, si tatizo. Utakunywa nusu kikombe cha kahawa, kujipaka nusu kikombe cha chai kutwa mara tatu. Na vile vile utakuwa unachukua kikombe kizima cha chai cha dawa hii unatia kwenye maji yale, unaenda kukoga, unakogea. Fanya hivyo pate wiki ya kwanza na wiki ya pili na wiki ya tatu. Sawa eh? Hii kwa huyo anayefadhaika au anasumbuliwa na jini, sijui jini mahaba, jini atumie dawa hii. Sawa, mpande, upate mpande magome matatu yanayofikia nchi 3 mpaka 4, na kidonge cha mvuje kimoja, maji unatia lita 2 na nusu ndimu, yani ndimu moja nusu uitie, unachemsha pamoja. Ndimu huikamui ile nusu kipande cha ndimu, bali unachemsha pamoja, inachemka barabara ile, ikishachemka tayari nusu kikombe cha kahawa unywe dawa hii, nusu kikombe cha chai ujipake dawa hii. Na vile vile utakuwa unachukua kikombe kimoja unachanganya kwenye maji ya kukoga, unakogea wakati mwenyewe unapoenda kukoga. Ufanye hivyo, kisha ongeze tena upate saba ya kwanza, saba ya pili, saba ya tatu. Mfahamike wewe, mtu anayefadhaika si usingizini, anaota ndoto za kutisha, mwanamke anaota anatishwa, anafukuzwa, jini anajua na jini mahaba, si jini ashiki, popobawa, basi dawa ni hii. Sawa, dawa ni hii atumie. Sasa na mafusho, mafusho yake apate harmali nusu kilo, harmali nusu kilo aisage, lakini asiichunge, aisage tu, aitwange basi, aitwange twange bila kuichunga. Alafu apate na kopo ndogo ya mvuje ya unga, kopo ndogo ya mvuje ya unga achanganye pamoja hii. Sawa, kishachanganya pamoja, anajifukiza kutwa mara tatu. Kwa hiyo ile atakunya na kujipaka na anakogea, na hii anajifukiza. Na hii harmali, hata nyumba yenye vitisho nini, fukiza dawa hii harmali, kiboko kwa shetani.
Vitisho sio ndani ya chumba, choma hii. Haya mafusho mazuri atakwa watoto wanaofadhaika fadhaika usingizini, mafusho mazuri haya ndani ya nyumba mna vitisho, mambo mbalimbali ya kutisha, fadhaa, choma hii. Yani harmali nusu kilo na upate kopo ya mvuje ndogo ndogo au hata kubwa, si tatizo, maana kuna ndogo nyingine kubwa, nyingine ndogo. Sasa upate kopo ya unga, lakini kwa sababu mvuje huko kidonge, ile ya kupaka dawa ile ya mpande unatia kidonge cha mvuje. Hii mafusho harmali nusu kilo na upate kopo ya mvuje ya unga, mvuje wa unga kopo moja, changanya pamoja, awe anajifukiza huyu ndoto au mwanamke anaoingiliwa usingizini na shetani, awe anajifukiza, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu itaondoka. Na umvuje mazuri kwa mafusho pia nzuri, kufukiza ndani ya nyumba, nyumba ikiwa inafanya vitisho, kumfukiza mgonjwa, ni matatizo ya mashetani, matatizo mbalimbali, hii nzuri sana ndani ya nyumba. Shetani anaichukia sana hii. Naam. Imefahamika vizuri hiyo? Turejee ipi ya kujifukiza? Yaani hamjakremba. Tunaanza hayo mafusho basi. Mafusho yake kwanza, nusu kilo ya harmali inatwangwa hii, lakini haichungwi, na kopo moja ya mvuje wa unga inachanganywa pamoja, awe anajifukiza. Umeona? Na hii nzuri kufukiza wagonjwa, kufukiza ndani ya nyumba au ndani ya chumba ukiwa kuna tisha, unafadhaika, vitisho vitisho. Tena hii inafukiza mpaka vijidudu vyenye sumu, inafukuza ndani ya nyumba. Hii harmal na mvuje wa unga inafukuza bana vijidudu vijidudu vyenye sumu, nge hawa tandu nini. Maana kuna nyumba haziishi vijidudu vijidudu vya ajabu ajabu, hawaitaki ile wadudu wale. Sawa. Sasa tukija kwenye mpande, ile ya mpande unachukua magome matatu ya mpande yanayofikia nchi 3 au mpaka 4 na kidonge kimoja cha mvuje. Tupo mpande magome mangapi? Matatu na kidonge kimoja cha mvuje na ndimu nusu, yani ndimu moja unaigawa nusu kipande. Sawa? Ushaigawa nusu kipande, unaweka maji lita 2 na ile nusu kipande ukamui, unachemshia pamoja. Utasema kwamba atakunywa robo kikombe cha chai, eti robo kikombe nini? Nusu kikombe cha kahawa. Tumesema nusu kikombe cha kahawa na nusu kikombe cha chai atajipaka, na atachukua dawa hii kikombe kimoja cha chai kile, dawa hii atatia kwenye maji wakati anapokwenda kukoga. Umefahamika eh? Kwa hiyo ile anakunywa, anakoga, anajipaka, na hii ya harmali nusu kilo na mvuje atakuwa anajifukiza ndani ya nyumba, kuwa vitisho nini, mfukiza. Naam.
Na matatizo haya Mzee Mpingo anasema haya hayatoki kama
Eh?
Mzee Mpingo anasema shetani huyu hatoki kama akifungwa. Sasa wewe unatoa dawa tu anasema afungwe.
Si kweli hiyo. Wangapi wamepungwa na hawajapona? Kwa sababu wanaopungwa hawatibu shetani. Kwanza uelewe, wapungaji wanafunga mkataba na shetani. Kwanza uelewe, hawamtoi wale. Ndio utaambiwa ulete pishi 21 za mpunga upeleke nazi watu wale, halafu wanafunga mkataba. Unataka nini we? Mimi kila miezi 6 nichinjiwe mbuzi, kila mwaka nichinjiwe ng'ombe, na hamna. Wewe ukipewa hesabu ya watu walioenda kupungwa hawana lolote, na mpaka leo wagonjwa. Watu washauza nyumba zao kwa kupungwa. Chafahamu? Watu kwa kupungwa washauza vyao. Kuna watu bana ukutana nao anakwambia hizo pesa alizopungwa, na kila siku kwanza anaambia shetani aishi. Shetani yule tayari, kwa hiyo yuko mwingine huyu. Huyu kwa sababu mpevu, za tupate ng'ombe. Mtu anaenda ananunua ng'ombe. Huyu mpevu, na likija shetani lazima liweke mikwara pale. Oh, taire, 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 mbukwa, mbukwa, taire, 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 taire. Nataka ng'ombe wa miguu miwili. Oh, taire. Oh, basi, ng'ombe wa miguu miwili. Oh, taire, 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 taire. Ng'ombe wa miguu miwili tutampata wapi? Sasa watu wote wanaanza kumtii shetani sasa. Tutampata wapi sisi ng'ombe wa miguu miwili? Oh, basi taire. Nisemesheni, mnasemaje? Basi nataka ngamia mie. Anayetoka Maka.
Simtaki wa Somalia mimi. Nataka ngamia wa Maka au ngamia aliyompanda Bwana Mtume, tarajitie hivyo. Khabithi mmoja huyo. Na wote subiani hapo. Oh, taire hatuna. Basi wanakwenda mpaka wanakubaliana ng'ombe. Haya, lini mtanikabidhi? Ah, mwezi ujao, mwezi wa mrisho, vyote tutakuletea hivi. Wewe unachukua, anamwelekea yule shetani mwenzie sasa, huyo alochagao. Mbona maka yuko pale anamtafuta eti pale. Wewe unachukua ahadi wewe. Wewe unachukua ahadi, watu wanapeleka ng'ombe, wanapeleka vyano, vichochano, ukiambiwa chano kamili kinafika 400,000. Chano kamili, si seti na madude, si mirashi, madubosha chungu mzima. Na hamna lolote. Ukutana nao waliopungwa waone nani aje mmoja ni challenge kwamba kapungwa kapona aje. Alafu aseme hana shetani, afu tumfanyie wetu kama hajachagawa. Aje sasa challenge aseme mimi nimepungwa nimepona. Alafu tumpandishe shetani. Tumsomee sasa kwa visomo maalum vya kumvuta. Kwa sababu viko visomo vinamvuta shetani hata akijificha ndani ya pango. Wewe unacheza na Qur'ani bwana, inakwambia law anzalna hadha ala jabal la ra'aitahu khashiya mutasaddia. Jabali leo ni Kilimanjaro basi ungesagika. Ingekuwa ndo kazi ya Qur'ani kuonya majabali na milima. Sasa leo asomewa jini. Asifurukutwe, sema tu vile visomo sasa hivi havisomwi kwa njia inayotakiwa, na imefanywa hii Qur'ani kama vinasomwa visomo kwa njia ya biashara. Kwa sababu huwezi ukawakusanya watu 50 eti ukawasomea ruka eti wapone, apone hata mmoja. Kitiba ya kisheria hatuponde, tunasema ukweli. Nafungua vitabu vinaitwa Akamul Marjan, sema hapa kwetu si bado wachanga wa vitabu hakuna. Kuna kitabu thamani kabisa Akamul Marjan, kuna Lulu wal Marjan. Kuna mmoja ananiambia tafuta Lulu kaenda kapewa cha tajwidi. Si hicho bana, hicho kinahusu mambo ya mashetani tu, kinadili hizo grupu 70 nilizokuambia na utibabu wake. Sema sasa hivi atibiwi kwa sababu katika visomo vya kitiba wasizidi zaidi ya watu watatu, mwisho watu watatu ndio unaweza ukaweka pamoja. Kama wanaume ni wanaume watupu, kama wanawake ni wanawake, mwisho hawa watatu tu. Sasa utawalundika humu mote, ni mambo ya kibiashara sasa, sababu wazendi, ndio maana ile mafanikio yanakuwa vipi? Hayapatikani. Na ndio maana watu wa tiba wanakuambia kina Ibn Jauzi, inna hadha al-amala bundu, wanasema kina Ibn Jauzi na kina Ibn al-Qayyim na kina Muhyiddin al-Arabi. Kama Muhyiddin al-Arabi yeye ndio mkongwe wa fani hii, hao kina Ibn al-Qayyim unasikia wote wamepita kwa bwana huyu, kwa sababu kwanza Muhyiddin al-Arabi huna fani yoyote utakaompeleka yeye hana. Huyu bwana tafsiri za Qur'ani anazo, sijui mambo ya mitishamba, na kitabu kinahusu mitishamba tu mpaka imwamba mji. Sema sisi hatuijui inaitwaje hapa kwetu ipo. Sema zile kwa sababu lugha ya Kigange inakuwa ngumu, ndio wengi hatujui. Utasikia al-Ausaji, Muqlul Asqami, Adriasi, Almudhishu, yote ni miti. Lisanu Thauri. Sasa mwingine anaweza kusikia lisanu Thauri akafikiri ulimi wa ng'ombe bwana. Kuna mmoja akajisomea kitabu, kasi alisoma Rahma Tiba, kakuta khudhu lisana Thauri, kaenda buchani na nyama ya ng'ombe ipo. Sasa ngauliza wewe nini? Ah, nimesoma kitabu naenda kumchanganyia dawa. Dawa bwana, nikamwambia kwa dawa gani hiyo? Kuna dawa gani? Kaambiwa si ile si arkisosi uchanganye na lisanu Thauri. Sasa mimi nikamwambia, yaani ulimi wa ng'ombe ndio unachanganya na hii. Ndio nimeona ndani ya kitabu, onje nikuonyeshe. Nitakuja kuonyesha bwana. Nimeambiwa arkisosi nishaipata kwa hiyo lisani Thauri. Nasema da, la haula la quwwata illa billah. Hii matatizo ya kuchukua kitabu kajisomea mwenyewe. Ndio ile man lam yakun shaykhu fa shaykhuhu shaytani. Lisanu thauri si ulimi wa ng'ombe, kilugha ulimi wa ng'ombe, lakini ni majani fulani, ni dawa imefanana kama ulimi wa ng'ombe. Utakuta kitabu ambacho kitiba ainul qit, utakuta jicho la paka. Wewe utaenda kuua paka useme kwamba jicho lake dawa, unaenda kuua watu sasa. Utaitwa mwanga, we mchawi nini? Maana utaenda duka la dawa, nataka ainul qit, we mwanga nini? Jicho paka wewe. Au utaambia dhakaru thalabi, wewe utasema dhakari thalabu ya bweha, dhakari ya bweha. Mambo matatizo. Sasa hatufuati ile misingi. Mimi katika mwisho kumalizia nitataja sura ambazo za kumsomea mtu kama kupata kujua fasihi hii. Tufahamu lakini itasomewa kwa masharti, kwa sababu la tukthir inna hadha al-amala bundu, kwamba bundu yani ni kazi ngumu sana. Uweze ukakusanya watu 20 wapo wasomea hapo mara moja, hata siku moja uwezi. Na hapo ni mtu hapo. Labda vile vishetani vile vilivyokosea njia. Na viko vishetani vingine vimekosea njia tu, bora vimemkumba mtu, ukimpiga fusha tu kishatoka. Lakini shetani aliyotumwa kapewa ahadi, muandame haji yule mpaka mwisho, humtoi hata siku moja kwa njia hii. Mashetani sio anapewa ahadi nzito hao.
Nenda we ng'ombe, mtu yuko tayari kupoteza. Ndio maana mkute mchawi tajiri we. Yuko tayari atoe mamilioni, kibanda chake akavujiwa na mvua, kibanda chake akaloa, yuko tayari akatoe milioni 2 eti amroge mtu. Ndio Mungu asema kweli, wala yuflihu sahiru haithu ata, hafaulu. Hafaulu bwana. Umefahamika sio eh? Sasa hizi unazitumia. Tatu watu unazitumia hizi kwa kufadhaika. Leo zimefahamika eh?
Sasa ule komamanga leo ule unga unatumiaje kwenye vidonda?
Naam. Komamanga eh? Komamanga ukishalisaga ile kwanza unalianika, unalikatakata, unalianika. Na juisi yake nzuri ikitengenezwa zile kokwa zake. Pia kwa sababu inalainisha mishipa ile. Mishipa ya kifua, mishipa ya tumbo, ndani yani mchango machango nini figo, inalainisha nzuri sana. Sasa hii ukishaisaga unachukua kijiko cha chai kwa kikombe kimoja kile cha chai maziwa, unakoroga unakunywa. Upate kutwa mara tatu, asubuhi, alasiri na saa ya kulala. Kwa ile mada iliyoingiza kati ya komamanga. Hii. Sasa sura ya kumsomea mtu mwenye matatizo. Sasa hii kama una watu mwisho usizidishe zaidi ya watu watatu. Somea watu watatu, umemaliza ita watatu wengine. Hivyo hivyo mpaka kama wako 100 wamalize. Sawa? Lakini kwa njia ya kuweka ile hiyo mafanikio. Na mtu akwambia nimesomewa wewe. Umesomewa vipi? Nimesomewa wewe. Hivyo hujasomewa wewe. Hata siku moja. Umefahamika eh? Sasa sura, mtu ana matatizo, kuanguka anguka, ana maradhi maradhi. Sasa sura ambazo ni mujarabu na muafa kwa mtu kwa first aid kusomea na ukadumu nazo kumsomea, inshallah Mungu ajalie anapona. Alhamdu, suratul Fatiha. Tunamalizia darasa yetu kwa kuweka kisomo hicho. Suratul Fatiha, yani alhamdu, alhamdu, ya pili Radi, alhamdu Radi, ya tatu Ibrahim, alhamdu Radi Ibrahim, ya nne Hijri, alhamdu Radi Ibrahim Hijri. Tayari hizo? Alhamdu Radi Ibrahim Hijri. Tayari hizo? Alhamdu Radi Ibrahim Hijri. Kama hizi Radi Ibrahim Hijri zinafuatana hizi, kama sikosei. Radi Ibrahim, alhamdu maarufu, Radi surat ya vimondo hiyo, Ibrahim Hijri. Na hii Radi kabla si kama wewe shetani huyo nunda, kama utamsomea mara 99 kwenye sikio la mkono wa kulia hii, baada ya kumwadhinia mara 33, alafu kamsomea kwenye sikio hii mara 99, atawaka moto na atakimbia. Sasa je, anasomewa njia hiyo? Kitako kimoja. Umefahamika sio? Huyo shetani anasema nunda, sijui kuna kibuki, sijui jini wa Kimasai. Kibuki ni hao hao Masai. Hao majini masubiani hawa ndio wanajieti mimi Masai, yero magharibi ndio, ayero, yero magharibi yo. Mbona hawa hawa? Ndio utakuta nyumba ya mtu Muislamu eti kwake kuna mkuki, unawinda. Shetani wangu ndo kaniambia niweke mkuki. Sasa siku kicha unajiua mwenyewe. Ni hawa hawa vibuki, si ni hawa masubiani. Sasa wanakuja huko wanadanganya watu, mimi kibuki, mimi kinua, ni hawa hawa. Eti kwa wewe shetani akaambia kama anataka damu, siende kisakasaka huko. Au kisakasaka siku hizi hawachinji. Wanachinja, si kule damu tele zinamwagwa. Kama kisakasaka mbali, siende marikiti hapo, kuna mabucha madamu. Kama damu za Unguja hazimtoshi, siende Vingunguti huko. Vingunguti hapa mtoshi, siende Pugu. Kote wanachinja huko. Akazinye damu tani yake. Eti shetani akwambia umtafutie halua. Sasa halua si akwenda tu akachukua. Tena anakwambia nataka halua inatoka kwa maharuki mie. Kwa maharuki. Mpaka majina ya wauza halua anawajua huyo shetani. Yaani anamfanya binadamu punguani manake. Na ndio kweli anavyofanya. Ni punguani. Sasa kama dini yonunda msomee mara 99. Tazama watu hao kina Muhyiddin al-Arabi. Akwambia umsomee lakini kwenye sikio mara 99 wewe. Kwanza radi hamna hata kusema bismillah kwa sababu unamchinja. Radi mara ya pili, mara ya tatu, ita na watu. Zuie watu, watu wanne watano, jamani njoo mnisaidie leo huyu mpaka nijue mwisho wake. Mkumbuke mara 99, fanya kama muda wiki nzima wewe. Mfanye hivyo. Uone kata kaa hii radi. Ndio wewe?
Wanasomewa namna hiyo kwamba tunarudi pale pale, inna hadha al-amala bundu. Uwezo kwa kusema tisa hiyo nambari kama kuna tawaghiti. Sasa tawaghiti ni grupu la 21 hawa manunda tena na wasafati safa tisa unapata hizi. Hizi msomee mgonjwa, weka watu wako watatu, kama ni wanawake weka wanawake watatu, msomee sura hizi kwa mwanzo mwanzo, kwa msomee, omba. Sasa ikiwa zaidi bado na nini, tutataka msaada zaidi na kwa hivi na kama utapata hizi masharti. Ibn Muhyiddin anasema man asaba shuruta, atakayefuata sharti za utibabu wa kisharia, tamma amaluhu, itatimia kazi yake. Na yule atakayekosea kazi yake habaa manthura. Wa man khata, kakosea, fa amaluhu habaa manthura, amali yake ndio haya matatizo yanayotusibu sisi. Imefahamika vizuri eh? Hizi sura msomee muda wa wiki nzima, msomee. Au unaweza kama ni mkewe mtu, kama ni mkewe mtafutie dawa hizi, kama huo mpande, umeona? Na vile vile kama ile mwamba mji tuliosema, kwa sababu jini yote huambatanisha na siri. Umeona? Akatumia ule mwamba mji, akatumia mua vikali, au akatumia mpande huo kunywa na kujipaka, akakoga, pia unamkunguta hizi sura. Dili naye wiki nzima. Naam.
Nipite tena tu.
Ipi tulipita? Wewe uandike tu.
Anaandika hiyo. Hizi sura.
Alhamdu, Radi, Ibrahimu, Hijri. Tayari hizo. Sabai, Fatiri. Tayari hizo. Alafu Yasini, Swafati, tayari hizo. 8 hizo eh? Zitakuwa 8 hizo eh? Na jini ndio ya 9 eh. Imekuwa vizuri ule kuuliza utaka kurejea. Na surati jini ndio ya mwisho eh? Zitakuwa 9 hizi. Msomee kama mtu mkewe au ni dada yake ampige. Na sisi tunatoa ijaza kwa watu wasaidie ndugu zao. Tufahamu eh? Sababu lengo lifahamike. Mimi ni rekodi kama DVD zinafika 7 hivi. Nikapeleka redio moja, nikaambia hizi zitoeni, na wala sikuandika jina langu wala sikuandika namba ya simu. Yaani kwamba si biashara, kwamba watoeni wape watu faida. Yani nimetaja dawa nyingi mpaka wa mashetani namna gani grupu zile. Basi tashangaa leo nauliza wale vipi sasa, ujue sisi itakuwa kama biashara, sijui kama unakuja tu 40,000. Nikaambia redio ndio redio za dini hiyo. Nimezitoa na DVD, nimepeleka redio fulani free bana, nimekodisha wewe, nikamwambia hizi wapeni watu, nimezirekodi DVD. Ziko nyingine inachukua masaa 2, masaa 3, iko part 1 mpaka part 5 na wale wapo. Hizi tena sio wapeni watu. Wakaniuliza umeandika namba ya simu? Nikamwambia sijaandika namba ya simu. Kwa sababu nataka watu wasome tu wapate wajue wanakiri. Basi mpaka leo haijaruhusu. Sasa kuna jamaa mmoja akaniambia, kuna sehemu si ulitaja mambo ya vyakula ukaponda, si vyakula hivi vinavyoingizwa vichakiwi vibovu, ndio hiyo eti wanaogopa. Wewe utaogopa nini? Sema kwani hamna kweli yanaingiza kichomo? Si watu wamekiri kwa mapembe chele bovu, au sio? Alijapigwa marufuku na watu washakula miaka mingapi? Watu wanaposema wana data kamili yani. So wewe ukaona watu labda wanarapu. So sisi sio watu wa kurapu. Sisi tunafuatilia kitu afu tukikurushia tuna data kamili. Sio kwamba watu wana wewe tukikwambia wewe mchele mtu unaweza kuleta huko ulikotoka ukaja hapa ukauza 600 kwamba hiyo inawezekana. Tushafuatilia na tunaweza. Hata watu wa kuleta hapa wanaweza, watu tunao watu wa kuleta mchele ukauza bei hiyo. Turuhusiwe tu. Tuondokane na ule urasimu wa kuwapa watu wawili eti walete wao mchele wakapeana zamu. Safari lete wewe, safari lete huyo, wakakandamizwa watu hapa. Nini bwana? Wewe kwamba watu wana data. So ukafikiri fikiri labda watu wanasema tu. Watu wana data kamili, internet ziko wazi. Fuatilia mitandao ya internet, uliza biashara za dunia, mchele shilingi ngapi, sukari shilingi ngapi, alafu piga thamani hapa ya kwako hii, haya mapesa yako yaliyochakachuliwa haya, yapige hesabu. Umefahamika? Sio na watu labda wanarapu tu. Watu na hakika na tunachokisema na tuna data tunaweza. Kwamba tunao hakika ndio maana tunakwambia. Sasa kaa vijiweni hapo haya hili nini? Sasa watu hujui. Umefahamu afu kweli kwamba kila mtu ana haki, ana haki kweli. Alete hapa kila raia Mzanzibari. Wewe unaona zambarau ghali sasa hivi. Si rahisi. Kwa sababu kila mtu analeta huyu katoa huko katoa huko, ni rahisi. Sasa waruhusu kila mtu uone, lakini wapi? Mwingine atakwambia oh, sijui hapa, sijui kuna hapa wametoa pesa zao wajilipe kwanza, watu wanaumia. Tunaendelea na mada yetu. Hiyo ilikuwa jumla tuna taarifa. Wasi. Inafanyika unamsomea Alhamdu Rabi Ibrahimu Hijri, Sabai Fatiri, Jini Swafati na mwisho jini. Msomee wanaume na wanawake wale ni ndugu watatu. Kama mwanamume kasuka itabidi anyolewe manywele hayo.
Akae kwa heshima, manake mwanamke ajitane na asiwe awe na maharimu wake. Hicho kusema awe na maharimu wake, asijifungie mtu peke yake na binti wa watu ndani. Kwa sababu mwanamume na mwanamke watatu wao nani? Shetani. Naona kwa hapa imetosha. Mwenyezi Mungu atupe kabuli na sudi, ayajalie haya kwa ajili ya ikhlas, sio kwa ajili ya ria au kujionyesha. Inshallah tukipata wasaa tena tutakuja kuendelea na mada nyingine, kwa sababu lengo tunataka jamii ifahamu. Mwalimu sana sana wiki ijayo eti niwepo. Wallahu a'lam. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil